Kama nilivyosema katika utangulizi, unapokuwa kiongozi, wewe tena sio mtu wa kuangalia tu nafsi yako, bali unakuwa macho yako yanawaangalia wale ambao unawaongoza au wale ambao wako chini yako, na wale unaowaongoza nao wanakuangalia wewe, wanakutazama. Kwa hiyo dhambi ya kiongozi inakuwa na madhara sio katika nafsi yake tu, inakuwa na madhara hata katika nafsi ya wale ambao wako chini yake. Ile dhambi ya Sulemani ya kumwasi Mungu na kuabudu miungu mingine ndio tunaambiwa leo inalifanya taifa kugawanyika. Hii atapewa sehemu ndogo na sehemu kubwa itachukuliwa. Fundisho tu ni hilo, ukiwa na madaraka lazima kutambua kwamba mienendo yako inaathiri, ina madhara kwa wale ambao wako chini yako. Matendo yako mema, juhudi zako njema zinaleta mafanikio mazuri kwa wale waliokuwa chini yako. Lakini ubinafsi wako, kujifikiria nafsi yako mwenyewe, dhambi unazozitenda kama kiongozi hazikuathiri wewe tu, bali wale ambao wako chini yako. Na kama ni kiongozi wa juu kabisa wa nchi, basi dhambi yako inaleta madhara katika nchi nzima. Kama Sulemani, dhambi yake imeleta machafuko na migawanyo katika jamii, hata katika familia. Dhambi yako wewe baba, dhambi yako wewe mama haishii katika nafsi yako tu. Inaweza ikaleta mgawanyiko katika familia, na kama ikizidi na kama hakuna moyo wa msamaha na kukiri makosa, hata familia zingine zinavunjika. Basi kumwomba Mungu atupe hekima na ujasiri wa kumshikilia yeye katika yote. Maana ukimwacha Mungu basi tunakuwa dhaifu na tunatenda dhambi. Katika Injili nimesikia Yesu amemponya huyu kiziwi, ni kiziwi na bubu, ina maana hasikii na hawezi kuzungumza. Na Yesu katika Marko, Yesu anatumia jitihada. Hajasema tu haya, unataka kunani kusikia, sikia. Amechukua jitihada, amemtoa pembeni, amechukua mate, akapaka mafuta, akaviringa viringa, nani. Yesu anatumia jitihada kama binadamu wa kawaida anapotaka kumsaidia, na kisha anamwambia funguka, efata. Lakini akatazama juu mbinguni, akaugua, and then akalia kwa kilio kikubwa ambacho kinaonyesha jinsi gani anamthamini, jinsi gani anamhurumia yule kiziwi na bubu. Efata maana yake funguka, na akafunguka, akazungumza. Muujiza huu na mafundisho mawili. La kwanza, nguvu za kimungu kupitia Kristo ambazo zinafanya kazi, lakini vile vile muujiza huu unawagusa wafuasi wake ambao walikuwa wanaogopa kumhubiri Kristo katika mazingira hayo kutokana kulikuwa na wakati wa mateso. Kwa hiyo kwa kitendo hicho anaonyesha wafuasi wake, msikilize neno langu, na mkishasikiliza neno langu msiogope kulitangaza, hata kama itabidi kuathiri maisha yenu. Nasi sasa tunaitwa wito huo. Sisi ni wafuasi wa Kristo sasa hivi. Yesu Kristo anatuasa na kutuambia tunapokuja kusikiliza neno lake, tulisikilize neno lake kwa masikio yetu, kwa akili yetu, tulielewe. Tukishalielewa isibaki hapo, tuweze kulitangaza kwa watu wengine. Na tukishalitangaza kwa watu wengine, hilo neno litaota mizizi katika mioyo yetu. Na ndio maana katika siku ile ya kubatizwa kuna sehemu inasema, wakati padri anagusa masikio ya mtoto na mdomo, Bwana Yesu alifanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa midomo imani yako kwa Kristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Wajibu huo ni wetu sisi sote. Na ndio maana katika tunaanza Injili tunafanya hivi, Si tunafanya hivi.
Neno la Mungu liwe katika akili yangu, nilielewe, nilisikie, nilielewe, niweze kulihubiri kwa midomo yangu. Na nikisha lihubiri kwa midomo yangu, liote mizizi katika moyo wangu. Ndio maana hii ishara tunayofanya. Sawa? Tunafanya ishara hiyo, neno la Mungu nilisikilize, nikishalisikiliza nilihubiri.